Naam, moja kwa moja katika zile sehemu ama ile pita pita za kwangu, na nikafika katika maeneo kadha wa kadha katika zile pita pita, mpendwa msikilizaji, na niruhusu basi nikaanzia katika eneo moja la kule Masii, kule Machakos, na visa hivi vimezidi kuongezeka. Sijui kwa nini visa hivi vyaongezeka, mpendwa msikilizaji na mtazamaji pale, ambapo basi yasemekana kwamba kuna kisa kimoja kilitokea Masii Machakos, ambapo kuna wapenzi wawili, kijana na msichana, waliweza wakamechubiana kwa muda na wakaamua kuoana. La ajabu ni kwamba siku hiyo hiyo walioana, the following day hawakuwa wanatembea njia moja, waliachana the following day. Nashindwa ni saitani mgani huo? Yaani watu mmechumbiana muda, iwe ni miezi iwe ni miaka, sawa, alafu siku hiyo mnaoana, mmefanya harusi kubwa, mmesema yes I do na kadhalika, alafu siku hiyo the following day hamko pamoja. Ai, ni mazingaumbwe, ni masaitani ama? Na si kisa kimoja, najua kuna kingine mmekisikia na kingine. Nashindwa kwa nini? What happens? Watu wasi walikuwa wamejuana kwa muda. Haya, tafakari zaidi. Ni kisa ambacho kilitokea kule Masii, Machakos. Nikatoka kule nikavuka basi tafadhali kwa vijana ambao basi wapanga kuoana na kadhalika, please be very sure and be truthful to your partner. Kuwa mtu wa kusema ukweli, just be open. Wacha kujifanya alafu unajifanya mimi nakuanga hivi, kumbe ukuangi hivyo. Ukishaolewa ama ukishaoa ndio unakuwa the real you. Wachana hizo, just be yourself. Ndio isaidie, ndio kusiharibike pale mbele wakati mmeoana. Anyway, zaidi ya yote ni maombi. Ni katika pita pita za kwangu. Niruhusu nigusie eneo moja kwa ajili ya muda, eneo lingine moja. Nikafika eneo la kule Sotik kule Bomet. Na kule Bomet Sotik, asemekana kwamba kuna kijana mmoja ambaye watu wakupenda kupotea. Wanasema Mombasa kuingia ni raha, kutoka ni matanga. Kwa hivyo alienda kule pwani, ni pumwani ama ni pwani? Alienda pwani, akaenda akakula mapochopocho ya pwani nakwambia, akala, wanasema saa hizo unasikia nakwambia, samaki wa nini? Samaki wa nazi. Kwa hivyo jamaa akakula vyakula akagundua, mnakwambia kabla ule chakula cha mtu mwingine wafikiria kwamba mako peke yake ndiye anajua kupika. Kwa hivyo akaenda kule na akapotelea kule. Juhudi za jamii, familia yake kujaribu kumtafuta zikaambulia patupu. Alikaa huko si mwaka mmoja si miwili, miaka kadhaa, na akasaulika. Walijaribu kumtafuta hawakuwahi mpata. Lakini wakafika mahali, si maisha lazima yaendelee, wakafikia maybe alikufa. Kwa hivyo akaamua gawana, juu mzee alikuwa ameshakufa. Kwa hivyo vijana wakaamua gawana mali, wagawana mashamba na nini, kila kitu wagawana pasipo kuhesabu yeye. Ghafla bin vu, majuzi baada ya miaka nyingi tu akatokea. Na ametokea hajapewa chochote kwa urithi wa baba yake. Anataka. Anasema sasa tufanye hivi, tugawane wa fresh. Sasa kama wewe ni ndugu wa huyu ama mandugu za huyu, mligawana vitu already, wengine washa develop, wengine washauza, wengine washajipanga. Alafu mtu anakuja anasema mgawana fresh. What will you do? Utafanyaje? Kitanzandimi nini? Ama niki okay, acha niachie pale kindi mkuti ama ni kizungumkuti. Semi kitu. Basi amekuja anambia sasa tugawana fresh. Mtagawana nini? Wengine hawana cha kugawana, washakula. Washamaliza. Mtafanya? Tafakari zaidi. Katika zile pita pita za kwangu, mpendwa msikilizaji, make sure umesemezana nami pale tupate kujua, je, kama ni wewe ndugu mmoja wa ndugu hawa utafanya vipi? Utakubali mgawana fresh ama? Haya, make sure umesubscribe pale kwenye YouTube channel Victor Mandala, pita pita za kwangu, subscribe pale na click notification bell, itakuwa vema zaidi. Ikiwa ni ndani ya Hosana Macheo nami VMM, ukipenda Victor Mado Mandala. Make sure basi pale chini ya video hii subscribe, kuna neno subscribe, click neno subscribe, then ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell iko pale, weka comment yako hapa chini, semezana nami pale. Alafu kando na hayo pia hapa juu kuna link, copy the link, share, nipe thumbs up, yani like, nitakuwa vema zaidi. Kwa hivyo popote pale ulipo, make sure umesubscribe, click notification bell, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then nipe thumbs up, comment yako na kadhalika, na Mungu akutende wema tunapozidi kwa pamoja kwenye pita pita za kwangu. Nami VMM kipenda Victor Mado Mandala. Bye bye.